Most people don't really understand what the church is. You have heard people saying the church is the walls. The church is not a wall.
A church is designed to be a place of solution. As an individual, you are a church. Are you a solution?
There is a difference between truth that heals and language that only sounds like truth.
Good morning, good afternoon, good evening, whatever time you're watching this. This is Tukutane Podcast. Karibuni tena kwa Tukutane Podcast. Tuko hapa na kijana wangu pale Harry Sawa, Dhuri Simon. Tumekutana hapa na tuko na wageni wetu wawili, watajitambulisha. Hao ni watu wazima,
Watu wakubwa.
watu wakubwa,
Kubwa.
wanajua kujitambulisha. Wajua kuna wengine hawajui kujitambulisha, lakini hawa naamini wanajua kujitambulisha.
Kwa majina.
Niambie Harrison, uko poa? Wiki imeendaje?
Na bro ni Harrison.
Harrison unakaa kizee by the way.
Yes.
Unakaa
Ukiangalia Harrison wengi, sina Harrison rika langu. Harrison wengi ni wazee.
Cheki nakuita Harry.
Niite Harry.
Wiki imekuwaje lakini?
Imekuwa vyema kabisa, Bwana ametenda.
Wiki imekuwa vyema. Au sio?
Natumaini Mungu ataendelea kutenda namna hii.
Pale YouTube Shalom wako na wimbo umetoka.
Yes.
Tulisema ni tarehe 24 unatoka. Ulishatoka. Unaendelea vizuri, streaming naona inaendelea.
Usikate tamaa, usikate tamaa.
Inaendelea poa, inaitwa Usikate Tamaa. Nenda hapo ubarikiwe.
Usikate.
Meanwhile wageni wetu karibuni sana. Tuanze na huko ama tuanze na wapi?
Kote.
Kokote.
Kokote kule.
Hatuwezi sema nini first.
Hatuwezi sema ladies first. Hatuwezi sema ladies first.
Hatuwezi. Sawa.
Karibu bro, karibu bro, karibu sana tukutane.
Asante. Mimi kwa majina naitwa J Jumane Tsagwa. Tsagba ni Mtsanga. So
Sasa basi ni mahali.
Sababu si ni mahali.
yeah, ni place lakini sijaifika si kwetu huko.
Okay. So ni jina lako tayari. Seriously, like seriously Tsagba.
Tsagba, yeah.
Okay.
Nimepewa jina la babu.
Nakujua huko.
Babu alikuwa anaitwa Tsagba.
Ngoja Tsagba.
So mimi nimeokoka. Jesus is my Lord and my Savior. By the grace of God, I'm a minister of the gospel. I'm a singer and a songwriter. Professional wise, I'm an epidemiologist and a medical statistician.
Harrison, ati Harrison. Harry hiyo hujui ni nini kabisa. Hiyo Harry niko sure epidemiology ngani kanjino ni utuo.
Baki ameshangaa.
Hujui kabisa.
Nilikuwa nitamuuliza ni nini.
Oh.
Siwezi kaa hapa na sijui. Nilikuwa nitamuuliza ni nini epidemiology officer.
Lakini hata mimi pia sijui.
Hujui, eh?
So epidemiology is the study of the distribution of diseases. The people who are using coronavirus time to track the disease, see where did it start, when, how is it spreading, and how can we counter it? So those are the functions of an epidemiologist. Yeah.
So research ni mambo yako wewe.
Yeah, I do research.
Kemri pale.
Yeah.
Okay.
Yes. I think it's that I'm not married yet, I'm single.
Safi bwana.
Yeah.
Okay. You are single.
Iseme Kiswahili na kwa sauti kubwa.
Oh, sijaoa bado. Bado niko single. Yeah.
Okay. Nice.
Nataka iseme Kiswahili.
Si ndio audience isikie.
Okay, sawa.
Wenye wanatuangalia wasikie. Huwezi jua, you never know, pale nje kuna dada pale labda. Wapo, you see? You never know.
Wapo wanataka epidemiology.
Eti EPDT, angalia ni huyu.
Kama epidemiology.
Okay, first let me appreciate kwa hapa. Mi naitwa Chris Kahindi. Hivyo tu peke yake. The other name wale wenye tumesoma primary ndo wanaweza wakalitaja, sitalitaja hapa.
Kwa nini lina
But yes, Chris Kahindi ni Mgiriama mimi. I'm pretty sure si tunaruhusiwa Kigiriama.
Kikwehu?
Take China.
Lakini na kari ni Mgiriama mimi ni mwana.
Chris ni ufupisho wa jina lakini.
Sasa mimi kwa ID iliko hivyo tu Chris.
Christoph.
Oh, kwa hivyo wewe ni Chris.
Niko na ID hapa naweza kuonyesha jina.
Anasema
Liko hivyo tu Chris.
Okay.
Ni Mwangari, labda ujomba we. Ama awe.
tupe la Kimwangari hilo.
Kiti. One.
Ben braza kiti.
Kiti ndugu huyo.
Kiti ni bro.
Ah, nice.
Familia kale.
Yeah, above all, nimeokoka, nampenda Yesu. I am a born again Christian. Career wise, I did fashion and design, nikafanya psychology, and right now niko kwa field ya mentorship. I do music pia part time though sai I'm a drummer. Yeah, na drum tu kanisani kwetu. Yeah.
Imebaki huduma.
Huduma ministry.
Huku nje uliacha kupiga ngoma huku nje.
Si kwa huku nje umeacha, lakini ni ile si mpaka uitwe, hawezi
By the way, ukihitajika utaitwa. Ukihitajika utaitwa.
Ukihitaji watakuita.
ukihitajika utaitwa.
Ukikuhitaji watakuita.
Ni hivyo, hawezi kwenda hijack event, nipeni nicheze hii amini drama.
Na umanya huu.
Ukihitajika, wakikuita unaenda unachapa huduma.
Utaitwa. Ni kweli, ni kweli.
Unapewa mkono wa kuku. Asante sana ndugu kwa kushiriki.
Mungu akubariki. Mungu akubariki. Pastor, na Mungu akubariki. Sasa we will talk about that some other time. Sasa Mungu akubariki wakati na njaa kwangu.
Thank you.
So, karibuni sana. Karibuni sana ndugu zangu, karibuni sana. This is Tukutane, kama tulivyoanza tukiwaambia
Thank you, thank you.
Asante.
hapa we talk about a lot of things.
No, I'm everything.
No, we don't talk about everything. We don't talk about everything. We are a Christian-based podcast station and we talk about Christianity, social life, lakini based on Christianity.
Sure.
So karibuni sana.
Asante.
We have a few things zenye tunataka kuongelea leo kidogo, lakini mostly the church. The church. Kwa sababu watu wame design church kama youths wengi, okay, let me put it this way. Youths wengi wako huko nje wanasema kwamba the church hurt them.
Okay.
Hawataki kurudi church kwa sababu the church hurt them. Naelewa. Not understanding that church imekuwa designed as a place where tunapata solutions. You understand?
Very true.
Harry, tuko pamoja. Unalala kwa podcast.
Tuko pamoja bro.
Nice. The church is not just a building ambao waumini wanaenda kugather Sundays. Hapana, it is a place where nani nakatukutuku ye. It is a place where lives are transformed. It is a place where burdens are lifted.
Very true.
It is a place where hope is confirmed. Unaweza ingia church umevunjika moyo kabisa, lakini pastor akasema kitu pale paka unasikia ile hope yani imekuwa restored. Ndio maana kuna verse inasema in Matthew 11, utaniconfirmia verse nimesahau. Njoni nyinyi wote mliolemewa na mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nanyi nitawapumzisha.
Mliolemewa mizigo.
Inasema hivyo kwa sababu Christ is a representation of the church here on earth. We understand each other.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja mpaka hapo.
Tuko pamoja kaka G.
Christ is a representation of the church here on earth.
The church.
So kuna few key points zenye tunaweza tegemea church itusaidie kama sisi kama youth. Inaweza tusaidia spiritually, inaweza tusaidia emotionally, hata financially tu at some point pia church inaweza saidia.
Okay.
What's your input, Jay?
It's true. What you have said, it has some level of truth. But to understand church, I think we are supposed to start somewhere, because church is a Greek word coming from, it's called ecclesia, E-C-C-L-E-S-I-A. That's the foundation, the word ecclesia. And the word ecclesia is defined as a people removed from another set of people who are given set of responsibilities, authority to legislate on behalf of God kingdom. So church ni place, it's not just the walls. Actually, church does not have walls.
It's the invention of the people that made walls. When you look at the book of Acts, the people there hawakuwa na building actually. They used to gather in a home of a person. For example, Acts, is it chapter 10, where we see Peter going to the house of Cornelius. That was not a house, but after wame received the Holy Spirit, they became the church. So they were able to actually function on behalf of God. So to understand the church, we need to start here. The Bible is a theology. It's a theology that explains about one person, that is Christ. So we have theology, which we is explaining about Christ, from which we get the word Christology, the study of Christ. And then after Christology, what is the function of Christ in this earth? The main statement and the function of Jesus Christ was to save people. When you look at the book of Matthew chapter 1 verse 21, it says, Angel Gabriel speaking to Mary, akamwambia, "And you shall conceive a son. He shall be the son of the Most High, and he shall save men from their sins." So that is the core mission statement of Jesus. He has come to the world to save people. So theology, Christology, he has come to do what? To serve people, is the Greek word soteria, soteria, ria, soteria, from which you get the word soteriology, the study of salvation. And then after you have been saved, what do you receive? You receive the Holy Spirit, is the Greek word pneuma, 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 from which you get the word pneumatology, the study of the Spirit. So when you receive the Holy Spirit now, you become a church. That's why we are called the ecclesia, because we are removed from another set of people, that is the world, and we are given another set of responsibility to functions on behalf of God, to legislate on behalf of God. So that is where the church was born from. So to understand the church and the setting of it, that is where we are supposed to begin. And if we have the background of what the church is, then it means we can move forward. But what is in my attention is that most people don't really understand what the church is. So they are seeking to invent and to introduce other things which were not. For example, you have heard people saying the church is the walls. The church is not a wall. It is beyond that. And that's why there is a limited function of the church, because what hawaja understand what the church is. And the people who are outside blaming the church kwamba walikosewa, they might be true. And that is kuna several reasons kwa nini hiyo inafanyika. I don't know if I'm still the time. I'm talking a lot.
Talk.
Okay. Okay.
Tuongee tu.
So people who are outside, when you wamekosewa church, they might be true. But kuna blame mara mbili. We can blame the church, which is the maybe most of the time they usually have problems with the believers ama pastors ama leaders, kitu kama hiyo. So anasema, "Ah, nilikosewa church, ndo maana nimetoka." Lakini pia we can put the blame on them because wali misunderstand what is the function of church. You have not gone to that congregation because of a man. You have gone there because of the man Jesus Christ, not the man me, the flesh. You see? So mtu akikosa kuelewa hiyo, ata catch offense in the midst of that.
True.
So kuna blame mara mbili. Kuna blame kwa pastor, which we can bisect it later. Tunaweza angalia what went wrong, why kuna watu wana hate church. Mtu akimwambia tuende church anakuambia mi siwezi fika huko. Pasi alinifanyia hivi na hivi na hivi. So we have to bisect both sides, tusikuwe tuna blame hii place moja because maybe them pia wako na shida. Yeah, I think that I can start from there.
A question kabla tuende kwa Chris. Hapo nyuma umesema the church si building.
Yeah, it's not a building.
Okay, mimi nilikuwa nasoma kitu fulani, I think it's in Hosea. Alikuwa anasema kwamba anaambia waumini kwamba I think you know the story, wamejisahau, wanapanga sana mambo ya nyumbani kwao than the house of the Lord.
Yeah, than the house of the Lord. Yeah.
The house of the Lord still it's the church.
It's the four walls.
Okay.
Same case. David alitaka kumjengea Mungu hekalu.
Hekalu, yeah. Temple.
Ambalo pale ambapo the Ark of the Covenant ingekuwa itakaa. Lakini akaambiwa, wewe mikono yako imevujisha damu sana, you won't do it, but the next king ambao atakuwa mtoto wako will do it.
Yeah, atakuja.
Still that is a church.
Okay.
So make me understand why is it not a building kama vilikuwa unasema? Alafu na bado tunaona cases za kuhari na niangalie kweli.
Oh, it's a valid question.
Nilikuwa nataka kukuuliza. Tulia. Si una make a point, bro. Mimi najua kwa wewe ni hekalu la Mungu, si bi? Hekalu si church.
It is. So I was coming huko pia. Lakini sasa kwanza hii story hapa kwa Hosea hapa kwamba tumejisahau sana, tunaangalia sana mambo ya nyumbani kwetu, tunaweka vizuri kwetu, lakini nyumba ya Mungu tumeachana nayo yani.
Okay.
How is that?
Okay, let me start here and I think itaelezeka zaidi. You see, the Bible, the primary language of which the Bible is written to is not English. It is Hebrew and Greek. So kuna venye ukisoma the house of the Lord, alafu usome huku mbele ina speak the house of the Lord tena, ina kuconfuse. But the first time the word church is appearing is appearing in Matthew chapter 16. Begin from verse 16 hapo. The story of Yesu anauliza disciples wake, "Whom do people say that I am?"
You say that I am, yeah.
And then wanasema, watu wanasema you are Elijah. Some of them say you are Jeremiah. Some of them say you are one of the prophets.
One of the prophets, yeah.
And then he asked them, "Whom do you say I am?" Then the reply was, Peter akapata akasema, "You are the Christ."
Peter.
You see, akasema, "You are the Christ." And Jesus' reply was, "This has not been revealed to you by flesh and blood, but by my Father, the Holy Spirit." And he said, "Upon this rock I will build my church."
I will build my church.
That is the first time the word church appears. Ecclesia. I will build my ecclesia. So in the Old Testament, we did not have church because church is not a building. Church is a person who has been filled by the Holy Spirit. Actually, the building does not define a church. The conversation that is going inside that place, that is what defines a church. We can gather here and speak about business. That is not a church. If we gather here, the conversation that we are having, that defines a church. Because the reply of Jesus was, Spirit, blood and flesh that has not revealed to you, but my Father. And what was the revelation that Peter had that made Jesus to say that upon this rock I will build my church was the revelation, you are the Christ. So the conversation is, it must and it will always be about the Christ for it to be the church. If Peter misunderstood that na angesema kitu ingine, because kama hangepata hiyo revelation, haingeitwa, hakungekuwa na kanisa hapo. So it is the revelation of Jesus Christ in a congregation that defines them to be a church.
I get it.
So it's not a building at all.
Umeelewa?
It's not a building at all.
I get it.
So inaweza kuwa kwa gari, mimi na wife in the future. Yeah.
The future.
Mimi na wife.
Near future.
Manifestation.
Near future.
Mimi na wife na watoto.
Unafaa unasema hivyo kila siku Harry, yani near future, wewe na wife na watoto wako 10.
Near future.
Unaona?
Siwezi fanya hivyo. Yes.
So naweza kuwa kwa gari mimi na wife na maybe a sister na mtoto wangu, and if the conversation is about Christ, that is already a church. So it's si walls imetu define up, it's the conversation within yenye tunaongea. And so church is supposed to spread everywhere because I am the temple of God. 1 Corinthians chapter 6 from verse 19 speaks about that.
Hekalu la Mungu.
In other words, unaniambia kwamba, okay, lack of a better word. Aha. Hizo buildings ziko na drama nyingi sana. Lack of a better word nimesema kwa sababu gani? Unaweza pata hapo mama anakuja anakwambia heshimu kanisa hili. So to mean the building sasa. Heshimu kanisa hili, usifanye hivi, usifanye hivi. Unataka kuniambia sasa hapa amejisahau kwamba church is not the building, church ni yeye mwenyewe.
Very true.
Okay.
Because in America right now ukiangalia kuna watu wananunua makanisa na wanabadilisha kuwa misikiti.
Mnabadilisha kuwa place za kujivinjari. Let's take a good example of Pastor Sifa in Kilifi. That place was a bar, right?
Yeah.
Imekuwa imetanja. Sasa tukisema ni kanisa because wakitoka ikichukuliwa na mtu mwenye arudishe bar, will it be a church? See. So the church is not that building actually.
Actually, you're making a lot of sense.
It's not that building.
Kwani ulikuwa hujaelewa, Jim? Mimi nimeelewa zamani sana. Yaani huyo ameeleza, yani bro, unaona historia ya Peter hapa.
Ndio saizi imesink.
Ilikuwa unafaa umeelewa.
Ndo saizi sasa imesettle.
Mpaka umeletwa mfano wa Sifa ndo umeelewa.
Yaani saizi ndo mama yangu mzazi lakini ndio saizi imesettle.
Matope. Na mwenyewe aliletwa matope alikuwa. Umesettle.
Saizi imesettle.
You are the church.
I am the church. I get it.
Yeah. What's going on hapo ndani ndo ina define.
Ndio ina define.
Yeah. Si hilo jengo tu. Maana hapo kanisani unaweza kuwa hapo na mnapiga udaku. Hiyo mtakuwa mko ni church kweli. Si unaelewa?
Mzee.
Lakini chenye kinaendelea hapo ni nini kinaendelea? Ndio kuna makanisa sasa hivi unasema pale hakuna uwepo wa Bwana nini? Kwa sababu ya vitu kama hizo.
Lakini mimi unajua tunaweza shinda hapa kwa building.
Kwa sababu ni chenye kinaendelea hapo.
Kwa sababu Jesus was so furious. Alipoenda akaona kwa ile building pale Jerusalem wanauza vitu pale, wanafanya biashara.
Akasema this is the house of my
Wafaga shomu yani.
Okay, you need to understand the context of that story.
father.
You see, the Bible is supposed to be read in context. If you miss the context, you can interpret it wrong. And that's why we have false doctrine in church today. Somebody is teaching something that is not supposed to be taught because I read out of context. So Jesus wanted to pass a message in that place. Because if you go on with the story, akakuwa anauliza, asema, I can destroy this temple and actually build it in 3 days.
I built it yeah.
And then you're like, wewe, we have, do you know how many years we have take to build this temple? But the Bible says he was not speaking of the temple, the building.
The building.
He was speaking of his body. He was speaking of himself. He will die for three, he will die, and then after 3 days, he will rise up. After 3 days, I can build up. So that building up again, he was speaking of the church. Kwamba hili mmekuwa mkiingia hapa, it's nothing. Yeah? I can destroy this. But after 3 days, I will build up again. After my death, burial and resurrection, I will build up now the church, the true church, which is the people who have been filled with the Holy Spirit. That's why he said to his disciple, tarry in Jerusalem until you receive the Holy Spirit.
You receive the Holy Spirit.
Once they received that, they became the church.
Hebu turudi hapa nyuma kidogo. Umeenda. Nataka turudi hapa nyuma kidogo. Let's again define the church. The church inaweza kuwa wewe mwenyewe, right? You as the church. Na bado I feel the church inaweza kuwa a place of worship where people gather.
The congregation, okay.
Ndo maana I think kuna umuhimu wa fellowship. Ndo maana bado utapata some youths nje wanasema, "I left church, I never left God," of which I think it's not a correct statement, right?
Yeah, it's not right kwa sababu
Hawezi sema uliacha church lakini haujaacha God. And I think in the Bible pia ina insist about fellowship where two or three people are gathered in my name.
God
So I think bado building up a house for God, then call it a church, I think bado ina make sense. Si hata mpaka leo tuko kwa makanisa na kuna different nani, kuna Baptist, kuna nini. Those are buildings, right?
Very true.
And we gather every Sunday to fellowship hapo. So we are calling it a church kwa sababu I think we have gathered there in his name to worship God, to fellowship.
in his name.
And I think the problem huwa inakuja hapa kwa fellowship. Ndio maana ukapoza statement ukasema, so those walls ama those churches ziko na a lot of dramas. Ulipo like a better word.
A better word.
So I think hii kukutana as Christians ndo source ya hata wewe mwingine kususia church, because I'm pretty sure kabla atoke church pia yeye alikuwa kwa hiyo fellowship kwanza.
Kabla aumizwe alikuwa kwa hiyo fellowship pia. Haezi umizwa akiwa nje. So I think the basic foundation ya the church inaweza kuwa wewe mwenyewe. Then if we gather with the same aim ya kufellowship ama ya kumwabudu Mungu, then it makes sense ya the gathering.
Okay.
But tell me why unajiita a Christian, you are the church, you are the temple of God, then when you come to fellowship, wewe ndo mtu wa kwanza kuleta distraction kwa hiyo fellowship. So I think gathering brings your fellowship, but the church ni wewe mwenyewe.
Okay.
Because yes, you are saved and they say tazama ya kale yamepita na sasa tumekuwa
Mapya.
So it means kuwa kwa ile life yenye haukuwa saved, kuna mambo ilikuwa unaweza ukafanya na si issue. But now you are saved, you've received the Holy Spirit, now kuna mambo hauwezi ukafanya. Ndio maana ukijoin fellowship, now the place of worship, unakuwa hapo in oneness ya Christ na hao wengine. So I think the problem huwa inaanzia hapa kwa the church yenyewe as a person. Because tell me why uko church, you are born again, you are saved, na bado wewe unakuwa the reason ya wewe mtu mwingine kutokuja church.
Okay.
Yet Jimmy ametangulia akisema a church is designed to be a place of solution. So in that fellowship lazima kukue ina solutions. Na wewe as an individual, you are a church. Are you a solution? Ama you are just a Christian by name, lakini character wise and everything you don't match the energy of Christ.
Sasa mimi nikiongea hapo, kuna hizo challenges zenye church inaleta nini nini, but let's look these solutions zenye church ina provide ama hizi advantage ya hii fellowship zenye zinakuwa provided mwanzo, alafu ndo tuangalie hawa wakuwa wame left church kwa sababu ya nini.
Yeah.
So tuone the church ina provide nini na nini, alafu ndo tuende tuangalie challenges za hiyo church sasa, ndo tutajua hawa ni left church hawaku left God kwa sababu gani.
Okay. Hiyo church. Kwa sababu gani?
So hizo zenye church ina provide ni nini?
Lakini the Bible says in Hebrews 10:25, let us not give up meeting together as some are in the habit of doing, but let us encourage one another and all more as you see the day is approaching. Hivyo nasema na tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine.
Fellowship, yeah.
Fellowship sasa hapa unasema hivyo.
Yeah, fellowship, yeah.
Swahili version iko na mahali inasema hapo tutakapokusanyika hapo kwenye hiyo hiyo verse tuonyane. Tuonyane na kutiana moyo. Sasa hapa kwa kuonyana hapa, huu mkusanyiko ndo kanisa.
Sasa huu mkusanyiko huu.
Unaona mimi nimemuelewa kabisa, huu mkusanyiko huu ndio kanisa. Sasa ili kanisa linafaa tukipatana pale hakuna tu kuwe na kule kuonyana. Mtu kama ametrip unamwambia hapa umefanya 1 2 3 4. Sasa huwa hawa ambao wana left, I think ni pale kwa mfano amefanya kitu kule maskani nje huko, alafu amekuja kwa the fellowship, anaambiwa kile umefanya kule by the way si poa, Christ hapendi hivi, anakasirika.
Sasa tusiangalie hawa ambao wana left, sababu hao ku left tusiangalie, tuangalie hii church na provides nini first.
Unaelewa?
Okay.
Okay, I get
Functions of a church kwanza, alafu
Alafu tuangalie ni nini inafaa provide before hawa left hawa. Waache wa left, tuangalie wanapata nini manufaa ya kuja church, kuwa na
I think there is one.
Manufaa ya kuja church.
fellowship na watu.
Kukuwa na fellowship. Okay, so we can put it that way.
Manufaa. Yeah, manufaa.
Yeah, kukuwa na fellowship. Tuna akili.
Ni solutions gani naleta church?
If I can say, ntarudia tena, the essence of the church is supposed to be understood very well. Na hauwezi elewa kanisa kama humjui Kristo.
Because the church has been defined as the bride. Right? Ni babe wa Yesu.
Wa Yesu. Wewe mche wa Yesu, wewe Harry vile uko.
Ni babe wa Yesu. Sasa ukikosa kuelewa Yesu, sidhani kama uta understand the function of the church.
Mwana mwana.
So the emphasis should be actually on Jesus. If people understand who Jesus really is, what he came to do in this world, what he has given us, and what he is able to do through us, you have understand the function of the church. Remember what I have begun to say. Nimesema, the Bible is a theology that speaks about one person, Christ. Christ came to do what? To save. So the church, the function of the church, one of the function of the church is to teach the believers about salvation, which is not mostly taught in most churches. There is a difference between preaching and teaching. So right now we have a congregation that is not growing because there is no teaching emphasis on churches. There is more preaching. Now, what is supposed to be happening in that congregation, which now is one of the functions, is to teach believers who they are, what Jesus did to them. And Philippians chapter 2, beginning verse 5, the Bible says, let this mind which was in Christ Jesus be also in you, that being equal with God, being actually in the form of God, did not consider that equality with God. Rather, he gave himself up. He died. He took the form of a man, died on the cross as a man. So lazima tuelewe, tunafaa kuelewa who is Jesus first. And right now it's a dilemma. You can go to a church and you're asking people, who is Jesus? Mtu anakwambia Yesu ni mtoto wa Mungu. He cannot even explain who Jesus is. And I know most people have that understanding. They don't know Jesus as God. Unaweza ambia Kristo Yesu ni Mungu, aanze kubishana naye. And mind you, he has been in church for 12 years, 10 years, 20 years. So what is happening? That's when nimesema the church is being defined by the conversation of the church. So one is supposed to do, function of the church is to preach people, to preach to people, or to teach people about their salvation. Because as you understand your salvation, you understand your identity. There is another you in you. Like you, when you're unajiona, it's not you. Actually, you don't know yourself. If you could know the limits and the power that is in you in Christ Jesus, your reasoning and your thinking could be wide and stretched up. And that's what helped me in terms of expanding my vision. So there is another you in you, and that you in you cannot be understood until you look yourself in Jesus Christ. Jesus Christ is like a mirror. So lazima ujiangalie pale ujue, oh, kumbe mimi niko hivi. You see? So people are supposed to be taught about salvation. The second thing, they are supposed to understand the function of the Holy Spirit in them. So when you understand the function of the Holy Spirit in you, you understand what God has given you. He is the power of God in you. Romans chapter 1 verse 16, it says, for I am not ashamed of the gospel of Christ. It is the power of God unto salvation. So that power of God is unto salvation. So anyone who does not understand salvation does not have the power of God. It's not available. It is in them, residual in them, but they cannot operate in them, in that power. So they must understand salvation. They must understand the power of God in them, who is the Holy Spirit. And once they become this and understand this, they become the church automatically. So you cannot teach people how to become the church. How we are supposed to do is to teach them what or who Christ is. As they understand who Christ is, they understand who they are and what they can do in Christ Jesus. And they become the church automatically. So we cannot look at the function of, that's when nimesema the emphasis is supposed to be on Jesus Christ, which is not happening today in most churches. Jesus anafanya kutajwa, lakini hafundishwi.
Mafundisho.
Hafundishwi.
Hizi nipokea.
Utapokea magari, utabarikiwa.
That is what is happening. So there are people who are misusing the conduct or what. That's why we have a lot of misconduct and cases in churches. Huyu ametoka, huyu amefanya nini, amefanya nini. I left God. Hizo statements zinakuja because people really don't understand that. Yeah.
Kuna mtu siku moja, kuna pastor alisema ukikomaa kiroho utawahi left church.
Very true.
Sure.
Ukikomaa kiroho hutawahi ati church ilikosana mtu fulani aliambia uka left ukaenda kanisa zingine ukaanza kuzunguka makanisa. Kama umekomaa kiroho utatulia kwa kanisa na
Utatulia kwa kanisa.
But I think siku hizi like hao waumini wenyewe wanapenda kusikia just ile gospel tamu ya utabarikiwa, inua simu yako, fanya hivi,
utamwabudu Mungu bila shida.
Shida ndugu yangu.
Ya, hiyo ndo umaskini unaleta hiyo
itaingia pesa, nini nini.
Unaona Chris?
shida.
Now I think
Shida na umaskini ndio unafanya mpaka watu
Hiyo ni umaskini bro, huwezi hubiria tajiri hivyo.
Very true.
Watu wanakuja, mtu anakuja amevunjika roho pale kanisani, wanamwambia utanunua gari. Yeye anataka kibaba cha unga sasa hivi unamwambia gari.
so the pastors are taking advantage.
Eh.
Okay, I think
ona saizi Chris, mimi sikudanganya. Unaona saizi mtu amekuja kanisani ako na njaa, yani ile hajakula kitu, hajua ameuma nini, alafu unaenda pale unamhubiria dhambi ni mbaya, acha dhambi ama utakufa.
Ni umaskini ndo unafanya preaching sasa hizi zinakuwa hivyo.
Hakuelewi ndugu yangu. Ule ukweli kabisa wa saizi yani.
Hakuelewi. Hakuelewi.
Hakuelewi kabisa yani. Ndio maana mapasta yani wameona afadhali tu utabarikiwa, inua mkono wako juu kama unataka
ngoja, if
Yeah, kama anajua kabisa hapa nikitoka napata chakula.
kupokea.
Hivyo ndo anataka.
No.
I think the first thing ya kufanya after umevuta mtu kwa Christ, ameombewa ile sala ya toba, ile yarudia nyuma yangu hiyo,
Hiyo ndo injili anataka.
Hiyo.
amekuja kwa Yesu. I think the first thing yenye anafaa afanyiwe baada ya amekuja church ni discipleship, right? But I think huwa watu wengi wana skip hiyo discipleship.
Sio watu wengi, nini kama kila mahali. Hakuna.
You tell me kumekuwa na crusade pale Bufa Youth, 30 wameokoka, that is very good. Alafu unaambiwa tafuta kanisa la karibu uende uingie hapo na Mungu atakusaidia.
Tafuta kanisa.
I think
Nitafute hilo kanisa la karibu niende, then kwa sababu niliombewa tayari nikaokoka, pale sitasema I'm not saved, nitasema nimeokoka.
Nitasema nimeokoka.
So people will assume anajua already the things to do with God and church, so they'll count me as a mtu mwenye nimekoma.
concept ya Christ anakuwa nayo yote
Anaendelea kufundishwa mambo ya roho, hajui Yesu ni nani.
Halafu sasa kila kanisa, trust me, kila kanisa lina drama zake. Unaona those walls of church, kinowanda Christ akasema hukumu itaanzia humo makanisani.
Very true.
Yeah, because right now the church is not accommodative enough kusustain yule mtu mwenye amekuja jana juzi.
Amekuja juzi.
The church ndo watu wa kwanza kujudge actually sahi. The church ndo watu. So the church right now isn't offering solutions. Ina sijui kama yeah, inakuwa ya kwanza kuumiza, yeah, kukufanya utoke, of which I think give up an example like tumeenda tumehubiria mtu alafu tuseme ni hohehahe, bora mkono uende kinywani, then amekuja church na Sundays labda alikuwa ndo time yake ya at least anaweza akapata kitu, but umemconvince amekuja church, Sunday ya kwanza hajaenda mboka, Sunday ya pili hajaenda mboka, hamjui well-being yake iko vipi.
Inaofa changamoto. Kufanya utoke kinywani.
You enjoy him or her kukua hapo church. And I think this is now a problem pia.
Sasa kanisa.
People just enjoy your presence at church, but they no longer care about your well-being after church.
after church.
Ndo maana utapata hizo statements huko nje, love ya dunia iko genuine kushinda love ya church. Love ya dunia iko so genuine. Like huyo mtu Sunday alikuwa ndo anaingia mboka labda, and he's a new believer na mnam take through hizo discipleships na hizo story zote, but again hatuwezi assume the fact that huyo jamaa life yake haiko poa. Trust me, Mchungaji mmoja akaamua kusema hapa Kilifi, like every Sunday atakuwa anapanga mifuko miwili ya unga kwa kila mshirika mwenye ataenda church. Hiyo church yake inaweza jaa hivi.
Okay. Let me say something. Let me say something.
Inaweza jaa.
Let me say something concerning that. Ni vizuri actually. The church has been mandated to feed the poor. Ukisoma the epistles, Paul is charging actually the believer, anaambia, "Help those who are in need within you." But you see, if Charles Spurgeon said, if you are not drawn into the gospel because of what it is offered, utakuwa unaenda hapo kwa sababu ya food, you're getting it wrong. That's why nimesema kuna watu yeah, actually Jesus gave an example.
Unaenda kufuata mikate.
Kuna watu walikata tikiti baada ya Yesu ametoka kuhubiri. I think it's in John, I forgot the chapter, but it's in the gospel. Yesu amepreach, alafu Biblia inasema akajitoa akaenda kuseclude, kujificha. So wale makutano walipokuja wakaona hayuko, Biblia inasema wakapanda mashua. Na ninataka kuamini kwamba walipopanda hizo mashua walilipa, because haikuwa bure, walilipa kumfuata Yesu. And guess Jesus alipoona aliwaambia, "Nyinyi mmekuja sio kwa sababu ya kitu chengine, kwa sababu mmefuata mikate." So people have wrong motive of why they are going to church.
That's true.
So if you are going to church because you're going to be fed food in terms of physical materials, that's not right. Like, that is not the core reason of that. What if the pastor mwenyewe ana struggle? Unataka akulishe nini?
Nakulisha
Because there are pastors who have, they are pastors, they have genuine call of God, but they cannot afford to feed the whole congregation. So the place, the church, if we get the teaching of the church right, ni kwamba if you are coming to the church, you are coming to be equipped for the edification of the body of Christ. So Jesus gave us the five manifolds: pastors, evangelists, teachers, and prophets.
teachers.
Wao wote wamepewa kwetu to edify us, to equip us. So when we come to the church, we are equipped about our authority, we are equipped about our power. And as we come out of that, we are coming with a genuine mindset. The reason unafaa, kwa nini nimeenda shule? Kwa nini nimeenda shule? So that I can study for something, right? So niweze ku compete in this world ndo nipate pesa. So kama ningekuwa nataka pesa, singeenda, ningeenda tu church peke yake basi, ndo huko kunapeana pesa.
Kweli.
So the reason we have gone to school, ama we are tunaenda huku nje, it's because God is love, na Mungu anawapenda wote. So nisipofanya kazi mimi, nisione kama pesa itanikujia. Hapana, I'm supposed to work. So the church, the core reason of the church is not to feed people. It's not to build houses for people. It's not to do. I know there are churches who do that, and that is very good, but that is not the core reason. So kuna watu actually wanaenda kwa kanisa because let if sasa kukikuja devil worship ama kukikuja kimtu kenye kiko na another spirit, it's not the Holy Spirit, na ako na pesa, akianza kufeed watu, those people will go there for which reason? For the wrong motive. Na imagine what they'll be told there.
Yeah.
Kwani Shakahola na hizi vitu zingine zilihappenaje? I want to believe there are some things like this. So the world and the devil is clever. He's using things to lure people on his side.
Is it much okay kwa maybe a pastor anafanya his pastoral work alafu bado ana create a chance ya kuequip washirika wake with different skills, different opportunities ndo ziwa sustain kwa hii life huku nje?
It's very okay.
For example, church ioffer a chance ya washirika kufanya skills, iwalete tuseme kama ni semina za entrepreneurship, like the church ikuwe kwa forefront kwa kuoffer opportunities kwa washirika, ndo mshirika asikuwe yule mshirika wa kuombaomba.
Sadaka pia inaongezeka. Nasikie kuna pastor anatoa miujiza pale, ukienda kuna nini anakimbia.
The gospel is very expensive and that pastor will need resources ya kupush the gospel, na watu wake wa kwanza huwa ni washirika wake.
Ministry.
So how about the church giving a solution in that direction? I know of churches zenye wanafanya hivyo, like washirika wanakuwa enrolled kwa skills tofauti tofauti, like na hata youth wanakuwa appreciated church, yet Kuna some other churches, bro, hawezi kuwa mimi nimeng'ang'ana, nimeji-equip. Si ati kuwa simpendi Mungu. Tuseme kama TP Production hapo. Ameng'ang'ana, ameji-equip vile, alafu ameji-attach mahali kwenye anahudumiwa kiroho, then skill yake inahitajika pale. Mchungaji ni Monday to Sunday. Peter ndo anafaa awe ana, halafu the appreciation yenye anapata ni kupewa mkono tu. Ah, asante ndugu, leo imekuwa mzuri leo.
Utabarikiwa.
Asante ndugu. Is that because I've seen a lot of youths complaining, na unajua sahii percentage kubwa ya congregation church ni vijana.
Buriani.
Very true.
Youths complaining that they are not accommodated church poa. Leave alone hiyo story ya kuwa skill wise umejicommit church, but they say some other pastors, they, how will I keep this one, like hawajakubali kuadvance na venye the world iko sahi.
Imefika sasa hivi.
We can't ignore the fact that huu ulimwengu umeadvance and hata the gospel itself should advance. Mimi nishai enda church na mtani correct up, church fulani sitahitaji. I went with a friend na alikuwa dem, sote ni wageni hapo. Mimi nilikuwa nimevaa hii bracelet ya Kenya, alafu dem amevaa trouser. Yaani bro, tulipofika hapo dem alifungua tayari leso, alafu mimi nikavuliwa hiyo bracelet. And when I asked, mbona rada, wakasema it is not biblical, haistahili na ina portray mambo ya ulimwengu. Na kwa a youth mwenye hayuko rooted poa, ndo bado anatafuta balance yake kwa mambo ya Mungu, anaweza feel ni kama ako offended na akawacha church.
Amekuwa
Na those youths huko nje, hizi petty reasons hizi zenye we can call them petty, hizo ndo zimewafanya mpaka leo they see church ni kama haiwa accommodate.
ame left church.
Okay.
Nitamtaja tena Pastor Sifa kwa sababu yeye ndo, I'll say if Christianity was a game, then I'll say this: Pastor Sifa mastered the game kwa upande wa youths. That church accommodates 100% youths and any believer without judging, right? Kuna time tulienda pale fellowship fulani pale, hizi hizi zenyewe ziko pale, and I heard someone saying, yani hii kanisa ya yani tamana vala masuti kamare nata kamambi wa kitu. And I was like, ah, kwani siku hizi like
Tulikuwa ni malava na masuti.
kina youths hivyo hivyo tu ndo wana left church. Na ukiangalia reason inaweza kuwa very very minor, lakini sasa hiyo soul haiko tena huku, iko huku nje na itaenda kwa place yenye iko appreciated more. Guess place ni gani? So pia bado na feel if our pastors can understand this, that the world is moving so fast, and if they will advance with us in a godly way and give us that platform ya ku embrace Christ venye tuko bila kukuwa judge. Some of us are suffering, bro. Tuko church, but we have our issues, and once ukinijudge, I'll never be comfortable kikukuja hapo tena, na utakuwa umelose your soul.
Okay.
Some youths are still struggling with drugs maybe, ama vitu hawawezi sema. And the first thing akifika church, ni huyu mvulana siku hizi, huyu mbona hata kwa hivi, ona hizo nywele, ona nini.
Na nywele yako hivi.
So badala mumembrace polepole tu venye yuko, then sasa ndo mwanze kumwambia sasa, unaona hivi, ukifanya hivi in a godly way, nitarudi hapa kwako kwa kuonyana, as the Bible says. Venye tunaonyana sahii bro, mtu hawezi rudi church kesho.
Hawezi rudi church yenyewe.
Sasa hata weza simamishwa mbele sahii,
We unaimishwa we.
Hebu simama wewe kijana. Mwanene huyu kijana. Hivi ni vya Mungu hivi kweli? Utarudi hapo kesho, bro? Hawezi rudi.
Lakini
So I think church inafaa kuoffer hizi solutions na ikuwe open minded.
Me I think sahi church yenye kitu ina lack, bro, ni upendo.
Sahi. Love, the greatest commandment.
Yeah. Kwa sababu hata hiyo hata Mungu mwenyewe, hata Yesu alipotoka alituachia upendo. Upendo hakuna. Hata hiyo kurekebisha mtu kama ingekuwa inafanywa na upendo.
Na upendo, right.
We niona kunena tu kala si kwamba tukufanya hivi hata tukupenda tunakupenda ah.
hanipendi.
Yaani
Msinidanganye.
Basi kama wanipenda mbona
Mimi
love, hakuna
usinione mimi?
nitakuja wazee wengine hivyo kweli, msinidanganye nyinyi.
love hiyo. Kama ingekuwa vitu vinafanywa na upendo. Maana kama umesema eti wewe kujaji nini nini hiyo, kama amesema huyu watu wafunzwe kumjua Yesu.
Yeah.
I'm so sure kama huyu vijana, unajua mtu hata kama anakuja vipi lakini ako pale anafunzwa, kama umesema discipleship, anaipewa na upendo vizuri, anamjua Yesu pole pole. Kuna vitu vingine mtu anafanya na acha mwenyewe bila kuambiwa, bila kuambiwa na mtu yani, lakini ukifundishwa tu unamjua Yesu tu pole pole, hautaambiwa bro usivae hivi, utaambiwa hizi, utaambiwa na mtu mwenyewe kwako kwako, kwa sababu unamtambua Mungu kwako kwako, unaviacha yani pole pole. Hakuna pastor atakushikia sikio ati fanya kitu fulani, lakini the love hakuna, unarekebishwa na vurugu, hakuna upendo. Na hivyo ndo vijana wengi wanaenda kwa sababu ya love.
Okay, before you say anything else, let's talk about this youth. Na still bado church as a solution.
Vijana wa makanisani.
Na story ya mental health.
Okay.
Vijana, alafu hapa there's this church as a solution, lakini hapa vijana they're suffering, they're really suffering now.
Mentally.
And they're struggling na history ya mental health.
Finance bill, everything.
Wanakataa mara dara Arsenal ishashinda, Arsenal si mental health.
Yeah, okay. First, before niingia hapo, I wanted to say something. It's not, I won't say it's something just to learn. You see, the gospel is an ancient thing. The gospel does not change with the time. Kilo moja ya miaka 99 ni kilo moja hapa leo, haijabadilika. Tukasema si kilo moja hiyo, ni hiyo hiyo. So the gospel does not change, it's still the same. Yesu akasema all things will pass away but the word will remain. So which is the word? The gospel. It does not change. Ndio maana Paulo akasema hata kukaja malaika ama mmoja wetu sisi akiwahubiria kitu chochote ambacho hatujawaambia sahihi, msikichukue. So the gospel is consistent.
I have a question.
Is consistent from that time up to date.
Neno litasimama.
So the gospel is not supposed to advance with time or with generation. It is an eternal truth. What is supposed to advance is the ideology of people. Now, kuna watu wamekuwa, that's when nimesema the problem with church. Now, we are bisecting to the church before tuingie hapa kwa vijana. I think our past generation got it wrong. Their revelation about the church was wrong. So they misinterpreted it and they gave us a wrong thing. Because the Bible hiyo ya kukemewa kuhusu mavazi na nini na nini, that is wrong. It's a law. It was a law
Huko Leviticus huko.
kwa huko Leviticus, Numbers, it was something that Moses introduced, but Jesus came to abolish the law. So we are no longer under law, we are under grace. There are different dispensation. So pastor mwenye anasema oh, usivae majins, it's because he amefungwa na law. That's why nimesema the church, for you to understand the church, you need to understand Christ. Because Jesus anakam na authority akiwaambia the Jews, Musa anasema an eye for an eye, a tooth for a tooth. Yesu anawaambia but I say, akikupiga hili, mgeusie hili.
Hizo lingine.
So he's like canceling Moses. Nikawa anawaambia Moses alikosea.
Kule kwa Musa ilikuwa mbinde mbinde, ukinipiga nimekupiga, au si?
Ninakupiga. Musa
Ukinihit na kuhit triple.
anawaambia mnaweza divorce.
It be twice.
Musa anawaambia mnaweza divorce, lakini Yesu anawaambia no divorce, because it was not like that in the beginning. So I usually ask the people and the pastors who bring judgment, because that's how judgment comes. They trying, wanataka kukuonyesha kwamba hivi ni makosa.
Between Jesus and Moses, who is superior to another? It is Jesus. Because Moses, the entire mission of Moses was trying to point out to Jesus. All prophets were trying to show their people of their generation, Jesus is coming.
Yeah.
The story of Abraham, kuna kutolewa kumtoa Isaac sadaka kama sacrifice. He was pointing to Jesus. All the things, Moses, Jeremiah, all of them, they were trying to point to Jesus. So when Jesus came, the law was abolished. So unaona, I think even the problem is not love. Mi naweza sema hivyo. The problem is they misunderstood the scriptures. So they are interpreting it out and they are doing it with a lot of genuineness. Nakupenda, nakupenda.
Na kurekebisha kwa upendo.
Tunafanya hivi kwa sababu ya upendo. Si kwa sababu tunakuchukia.
Mimi nimesema kuna mzee nitakuja mwambia, kuna mzee nitakuja mwambia wewe hunipendi. Uongo huu wako, wewe hunipendi.
So makosa yao si eti wana lack your love. Inaweza kuwa mtu anakupenda, lakini kwa akili yake hiyo kupenda kwake ni kwa sababu kuna kitu ilikuwa informed kwa akili yake kwamba haya ni makosa. So anaona akikwambia hivi anakupenda, but that's not. So the problem is not even love in the church. The problem is the wrong teaching. Because you cannot act out of your, kile ambacho unakisikiza ndo kinakujaza kwa moyo wako, na hicho ndo utatry kukiact. So wazee wetu to some level of extent walikosea kuunderstand, so wanatufeed vitu ambavyo si kweli. So ndo pale anakwambia nakupenda, lakini ukiangalia mwenyewe naona hakina upendo. Yeah. So they are teaching us wrong things in the name of love.
Plus I guess karne yao si karne yetu. So you don't expect, tuseme labda mimi leo pasi atake nivae kama venye hao walivaa hiyo time.
Yeah.
Mazee. There are some churches back then ladies walikuwa hawafai kuonekana nywele. Like ni upige
It was actually a law.
It was actually a law in the Old Testament, yeah, that I know.
kilemba kabisa. So like sahi venye now the world has advanced, it doesn't really mean diluting the gospel ama the word of God, but advancing in a huku nje yani.
Very true.
The gospel remains the same, but life advances. Sahi labda back then ilikuwa ni nyuzi 10. Lakini usiniambie sahi ati kwa sababu back then ilikuwa ni nyuzi 10 na sahi kuna ma microphone na kuna paka bands, basi tu stick kwa
Kwa nyuzi 10.
Kwenye siku.
nyuzi 10 na kuna nani. So that advancement ndo like hawa baba zetu hawataki kuiembrace, baadhi wamebaki nyuma na hawatu accommodate sisi.
Very true. Ni kweli.
Ndio maana hata unaweza vaa shati imechorwa maybe ni graphic tu poa na umependa, akaambiwa hiyo ni ya pepo hiyo. Kina labda ni sura ya simba. Haya, simba ana ubaya gani? Si ni mnyama wa Mungu pia. Bado unaambiwa hiyo ni
Illuminati.
Ni Illuminati mwanzo nyoka.
huyo hata ni pepo mwenyewe huyo.
Either nimepewa Yuda.
Poyuda kabisa.
Huyo hata ni pepo mwenyewe. And maybe it's just fashion. Na kina labda mwenye alitengeza fashion hakuwa na any intention ya kunani
Yeah.
Ya kunini pepo yani alikuwa anatengeza tu pepo.
but it's fashion. Sasa befunda vala makoti tasisi na it's not bad. But I think waturuhusu pia to embrace hii advancement kwenye imefikia. Ndio maana hata siku hizi kuna hizo mawarsha hayo, ma worship experience nini nini, na ukiangalia most wenye wanalead hapo mbele ni youths.
Very true.
Now wamepewa hiyo platform, they are growing spiritually na bado they are exercising zile gifts zenye God amewapa.
Amewapa.
But ukifinyilia youth church, kina labda nani yake ilikuwa ni ya kudance pale mbele, lakini sababu sahihi kudance kidogo ni tofauti, kunang'ang'ana aingie kwa intercessory. Labda anaomba poa kabisa, but labda he doesn't fit kwa hiyo intercessory. Anaweza akaminister poa kwa kudance, lakini every time akidance mko hapo mmejudge moves, na si ati anadance vitu vya dunia ambavyo havieleweki, but because in your time as a pastor Hamkuwa mna dance hivyo. Now you are a pastor na uko na church, unataka watu waishi kama venye wewe uliishi in your youthful life.
Hivyo unavyoongea basi ni sawa kweli, lakini utafukuzwa kanisani wewe ndugu yangu.
Sasa ndo hapo kwa kuwa we left church but we never left God, for which I think it's not a good statement. Na ukizingatia, there is one friend of mine huwa ananiambia, for us believers we are nothing minus God,
Very true.
but we are everything chenye God anasema we are. So that means kwa hiyo hiyo fellowship with those brothers and sisters, kina hao baba zetu na mama zetu, that is where we get that peace yenye tunataka right now. Huku nje this world has nothing good to offer. Ukizingatia hayo mambo ya if hautakuwa na hii perspective ya kuwa Ukristo ni umaskini, hizo gari tutazipeleka, we will go to those fancy places. Enyewe Christianity shouldn't be kitu yenye inakaa boring. Hata kama if you are dating, si mbaya kumwambia huyo mtu wako Jimmy
Mwambie Harry, mwambie Harry. Huyo mtu wako.
Harry anunue a fancy dress na mwende out on a date, msikize music, expensive music kwa restaurant.
Mwende.
Christianity shouldn't be boring, right? Lakini utapata like siku hizi, like si hatukuwa kwa sababu wewe ni msichana wa kanisani basi it's
Kila siku vitenge.
a nice date basi umeenda na kitenge. No, in as much as tuko kwa Christ, mpaka hivyo vitu vya ulimwengu, hayo magari ni nini, si ni haki yetu bado pia, bro.
Wanaenda bichi na kaunda.
Kabisa.
Yeah, ni like ni haki yetu. But the problem comes here. Christian youths ama generally are suffering a lot of hizo mental health problems. Acha nikuje hapo, just because the church is failing to embrace them. If the world is inaniweka kwa kona, I expect nikikuja church at least nipate relief. One, from listening to the word of God, that is teaching yenye ilikuwa unaongelelea. Then two, that fellowship ikuwe inani embrace, like haini judge, inanipatia an opportunity ya ku advance mimi mwenyewe. I think if the church can offer that, many people will come back to church. Wapatiwe that basic knowledge ya Christianity, that discipleship thing, like wajue kuwa even the church can disappoint, kwa sababu sisi ni wanadamu, we are not perfect. Na hata hizo disappointments zinaweza toka kwa huyo mtumishi wa Mungu. But if you will not look him as a perfect being, lakini wewe pia umwangalie kama ni mtu anaweza akafumble, then I think hautakuwa na reason ya ku left church, because unaweza left church hapa kwa sababu labda umesengenywa. Maana sahii hayo masengenyo humo makanisani basi ni mengi. Uende Redeemed ukajajiwe na tuseme labda how ukajajiwe na the test of your fashion, utoke uende mahali fulani. But if you'll understand that it is not about sisi but about Christ mwenyewe, unaweza ukapata enough reasons za kuamka every day na kwenda kwa hizo fellowship regardless ya the things zenye zinaendelea. But mental health is very important. Hamwezi mkaniumiza church, mni break completely, then muexpect mazee nirudi hapo kwa sababu ninamwangalia aliye juu.
Vunje vunje kabisa spinal cord na niwe noma.
Bro, I'm living in this world, right? I'm living in this world, mazee, na mkini mishandle, kinikiumia, nikifeel mbaya na nikose kukuja church, I'll say you are responsible for me not coming to church because mliniumiza, and yet I was trying to advance.
Okay.
Hakuna yule mwenye amefika, hakuna yule mwenye ame exhaust God mpaka anajua hapa I know God every time.
Lakini Chris, mimi nitakuuliza swali. In as much as the church imekuhurt, how is the relationship with Jesus?
Now kuhusu a relationship with Christ, I think journey with Christ ni story ya mtu personal, right? Journey with Christ, in as much as
Yeah, my question ni kwa hivyo sababu gani? Unasema the church imekuhurt ndio, lakini wewe mwenyewe mahusiano yako na Mungu na Mungu yako vipi? Mpaka umetetereshwa sana hivyo mpaka inabidi da hapa
Mpaka unatoka hapo natokaje?
sasa hapo ni kila mtu
ngoja niende salvation of Christ.
sasa unaona hapo some wao wanatoka church sababu ya guilt, like anajua kabisa mimi hivi nilivifanya hivi sivyo, but unajua mtu akiambiwa ukweli sometimes hawezi kubali ukweli.
Kweli unauma.
So kuna wale wenye wanatoka church kwa sababu wameambiwa ukweli na maybe they were not on the right track, na kule kurekebishwa hawakukupenda. Na kuna yule mwenye anatoka church genuinely, church imemhurt.
Okay.
How does the church hurt you lakini?
Sisi ni wanadamu, bro. Unaweza kuwa church na wamama wakete tu, "Ah, yu ya bero suti mwenga kila siku."
Uisikie hiyo statement bro, inauma.
Ni makosa yako kuwa na suti moja daily. Inaweza kuwa petty, bro, like unacheki
Si peti bro, si peti, si peti kabisa.
Ona, no, I think
Si peti
leo hivyo
I understand you.
kabisa. Inaweza uma, inaweza uma.
I understand you.
leo hivyo, kesho yeye ubaki birama ikiwa si barikiwa kama mupa ye mwingine beyo mic. Alafu ni stories unazisikia
Kashati bekako kamwenga.
Ni story unazisikia, unaona?
leo unamezea. So wewe your relationship with Christ iko tu sawa, but the people ni kama hawaku embrace
The believers around you.
yao bia kigwira yo mic yao kamanya kuimba ana shift shift ki beba ni nyesani. So leo nimesikia hivyo, kesho nimesikia hivyo, kesho kutwa nimesikia hivyo, vile vitu vinani break.
Wangira wani beko kana.
Haya zaidi itoke kwa mchungaji sasa, kuna kijana fulani hapa, basi ni hivi hivi na hivi, na ujue kabisa hili neno leo ni mimi. Yani it was a direct thing, labda ni kitu yenye imehappen. Kwa mfano ya vijana mjitume huko, sikufungiwa nyumba tu alafu wewe ndio umefungiwa nyumba, bro. Sikushinda hapa kanisani tu, mfanye vitu vya mtafute vitu vya kufanya mfanye, alafu labda
Tunaona sana.
Sikupigia tu simu tu.
ni wewe ndio umefungiwa nyumba.
Ai, ai, ai.
Kina labda ulimwambia tuseme kini one of the church leaders hapo, mazee mimi nilifungiwa nyumba jana, hata hivi basi niko katika process ya kuona venye nitakomboa hiyo keja yangu.
That's hard. Nitalipa. Siwezi pata sadaka kule.
Huyo church leader aipeleke mbele, mtu
Kesho.
Ifanywe
fulani basi amefungiwa nyumba huko na kila siku yuko hapa church tu, hana kazi ya bro, hauko job, si makosa yako kuwa job, but you are very genuine pale church and relationship with Christ iko tu poa, but people wako kwa forefront ya kukuongea tu.
So ya kukuongea vibaya.
Huu ni moyo. Utachoka, bro.
Ni kweli.
Ukitoka church, ndipo statements zinakuja sasa. Mimi the church hurt me na nilikuwa very genuine in serving God, but the people isikuwa genuine.
I left God. Au kwa jeni, au kwa jeni, au kwa jeni, au kwa jeni. So mi acha tufanye hivi as we tunaenda up. So let's look at conclusion yenye church ifanye, tuseme. Kama mimi naweza sema church ianze ku preach the truth, show love nini.
Sure, mazee.
So we je, unaona conclusion kanisa ifanye ili huyu kijana asichomoke hapa?
Okay.
Asiende kule nje akasema I left God, but I
Okay.
Wape ukweli, wape ukweli.
left church.
Tutaiangalia mara mbili. The first and the big assignment is to the people who are entrusted with the pulpit. Wenye especially the leaders of the church, the pastor himself, wenye wako wana stand kwa pulpit to speak. Because the theology of a person forms the believing of a person. Kitu ambacho naamini ni kwa sababu ulikisikia na ulifunzwa. Kuna mtu aliambiwa 2 plus 2 ni 5 akashika kuanzia utoto wake. So leo ukimwambia 2 plus 2 ni 4 anakuangalia na macho mengine makali sana. Yeah.
Ndabai
So the fact that you heard it, it doesn't mean it's true. So mtu anaweza kuwa alikwambia 2 plus 2 ni 5 na kwa sababu wewe ulishika kutoka kwa utoto. Generation yetu pia inafaa kukubali makosa na kurekebishwa. Kama venye Chris amesema, kuna watu wanatoka church kwa sababu hawataki kurekebishwa. Akiambiwa hiki kitu na kwa sababu kuna knowledge tayari kwa akili yake, ako like hamna love. So the question we need to ask those people who are saying in church there is no love, we need to ask them, what do they understand by the word love? Because maybe the understanding of love is what is making them to say that the church has no love. Because yeye labda anaona upendo ni kule kwa kupampa nini na nini. Hapana. Yesu
Kubembeleza.
Kulipwa rent
alipowachapa wale watu kwenye ile hekalu, haimaanishi hakuwa na upendo, because he is God himself. So the way he was doing that, that was love.
And God is love.
He was showing them that love. So sometimes love can be expressed in a different way.
in a different way. Yeah.
So sio lazima mtu adekezwe kama mayai ndo ajue kama anapendwa.
Napenda.
Hapana.
Yes.
Yeah, and maybe this goes to our ladies also when you have a man.
Yeah.
Yeah, sauti tafadhali, sauti hapo.
Si lazima, si lazima. It's not a must.
Yeah.
Yes.
So you need to define love. You need to understand love. What is love? So the people entrusted with the pulpit, they need to be. Paul was telling Timothy, study to show yourself an approved man, without ashamed. Like we are supposed to, the preachers, the people who are in the pulpit, they are supposed to prove themselves, like they know this thing that God has entrusted with them. I think they to some level, some of us, some of them lack knowledge on how to express that and how they also express things. Kama Nganga is a great man of God and I love that man of God.
Yeah.
Yeah. So mtu anaweza ona vitu anafanya ako like, hey, Nganga is not a man of God. He is a man of God. Lakini yeye unajua amelelewa wapi, background yake inamuaffect. Mtu amekuwa jela for several years, unataka a behave same na wewe. So you see, we also need to understand the character of these people. Yeah. We are supposed to respect their grace, not their character. Not actually their behavior. So mtu akiunderstand this is a man of God, we are supposed to put honor on that grace. And that's something our generation is failing to do. Wakiona mtu amebehave hivi, they are easy and the first one to throw stones. Wakikuwa like, he is not a man of God, he's not you don't know his journey with God. And after all, God ndo amemuita. If God will judge, he's the one who will judge him. The second thing we are supposed to look is on the same now, on our side as young men and as our generation. We are supposed to accept correction with humility. With humility. We are supposed also to seek knowledge above all that. Mtu, I sometimes have a problem with my generation, especially kwa mental health na pressure. Unaona hii pressure ya life venye imetufanya, eh? Tunamwangalia mtu mentor wake ni Kenyan Prince. Eh? Anamwangalia Kenyan Prince kila siku. So amekuwa fed na kwa akili yake tu. Anaitwa yule jamaa anaongeaga most of the time matusi kwa nimemsahau jina. He has a podcast also. He used to, anapenda kuongelea mbaya kuhusu madem sana.
Ufanye.
Not of Oneke, the other guy ako
Kibe.
Kibe.
Kibe, yeah.
Yeah.
So imagine a born again believer, mentor wake ni Kibe. Anamsikiza Kibe every day. Huyo person akiingia kwa marriage hivi haezi function because of the toxic things amekuwa fed. And our generation is in an era of social media. So we need to be very careful on what we feed ourselves, so that, because hiyo ndio itaform our belief. So tukienda church tukiambiwa hivi, Kibe amekwambia men marriage it is not work.
Yes,
Wewe ukienda church unaambiwa marriage is good, uko like marriage is good,
how now?
Hamsikizi
how is it?
Achana na hiyo kitu bwana.
Kibe nyinyi, hamsikizi Andrew Kibe nyinyi, achana nayo.
You see, so where we get our information is very important. Our generation is lacking that. Tuna pick information from everywhere. And the ears and the eyes of a person, they are gates to the heart of a man.
Once you open your ears to something and your eyes to something, you have opened your heart to that thing. So your heart will be feeding. And the Bible says, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. So this information and these things that they are speaking, it is because their heart is corrupt. So the next solution we are supposed to take is to take heed on what we are listening. As a young generation, we are supposed to be humble enough to be corrected. The pressure of life, tunafaa haifai kutuingia kwa akili. Mimi siwezi jifananisha na mtoto wa Uhuru. Mtoto wa Uhuru amezaliwa kwa background yenye everything is there. I'm coming from a different background here.
Anzala hiyo.
I'm supposed to build myself up.
Afaa kujilisha.
So if I will begin to compare myself like I'm supposed to be here by this and this, I'll be getting it wrong. Everyone has a purpose in this world.
Yes.
Follow your lane, run your race.
Run your race.
Yeah.
Nice.
That's very correct. Mimi kuna jamaa alikuwa ana preach nini uongo uongo pastor, kuna comment jamaa aliandika, nayo comment nikaichukua. Kama hivyo kusikiza sikiza vitu. Nayo comment jamaa alikuwa anasema hivi: "God's people, wake up. There is a difference between truth that heals and language that only sounds like truth. Not every powerful voice is a truthful one.
Very true.
Not every confident message is a God-centered. And not every spiritual sounding statement carries spiritual fruit. Discernment begins when we stop asking, 'Does this sound good?' and start asking, 'Does this align with the whole counsel of God?'
Yes.
Please, please wake up and dig deeper. God is waiting."
Correct.
Ilikuwa comment hiyo jamaa ameweka. Kuna pastor alikuwa anafanya vituko kwa TikTok, nikachukua hii comment. Umeipata, Jim?
Nimekusoma wewe.
Ameongea ukweli kabisa.
Ameongea ukweli. Tunitumie hiyo comment.
Nitakutumia. Sawa, Mungu akubariki.
Nitumie, niwe naisoma kila. Chris, as we conclude, uko na kitu gani cha kutuambia?
There is a place in the Bible inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa.
Maarifa.
Maarifa.
So I think sisi youth, in as much as we complain a lot kuhusu the church and everything, we don't take time to find God, to seek God. Like, okay, sahii our generation imeanza kuamka, of which it's very good and iko tu sawa, but a percentage of us hatuna time ya kuseek God. And relationship na God, kabeshti yako haiwezi kukufanyia, ni wewe mwenyewe. You take time to read the word, you take time to pray, you take time kufanya vitu vya Mungu. By doing that, you will awaken your spiritual being, right? Na hata discernment yako itakuwa very much alive. Hautakuwa mwingi wa kucomplain about anything, but rather you'll have hiyo discernment ya kujua hapa this is good, hapa hii haijakaa sana, because right now hii doctrine imekuwa diluted sana.
Hii ni sio.
So if you will not have that discernment, unaweza uka end up kwa the wrong hands za watumishi wa Mungu, and it is you mwenye itakucost. You tell me, si ile story ya Shakahola, si kulikuwa na youths bado? So that is hiyo ni doctrine ya kivyake. Then again, it is us to align ourselves under the principles of God. God will never bend his rules for human rules. Yeah, so I think if we align ourselves with what God wants us to do, then we will serve our purpose bila kung'ang'ana katika hii ministry. Itakuwa mbaya umekuwa church 20 years, then you are hauko in alignment with your purpose. Itakuwa mbaya. So serving our purpose, it is us aligning kwa mpango wa Mungu. So I think, yeah, if we will align kwa mpango wa Mungu, then we will understand ni kitu gani God Ametuwekea hapo mbele. Jeremiah 29:11 inasema God has great plans for each and every one of us. But we still have work to do sisi kama youths. Tusikuwe tu Wakristo wa kawaida wa Sunday to Sunday na kina concerts. Mbali na concerts na mbali na kujumuika church kwa fellowship, huku nje you have nothing to do with God. Yani wewe Ukristo wako ni wa Jumapili mpaka Jumapili na concert. And the concert
Concert unaenda ucheze tu urudi nyumbani.
like, but you don't have time ya kuseek God. So majaribu yanapokuja na maybe yakitoka kwa wale watu wenye hautarajii atoke kwao, then yanakuwa if tu rahisi na just because your foundation is not that strong.
Mwite Yesu. Amen. Yeah.
Let me say something. Don't make people your oxygen. They will sniff your breath out of you.
Yeah.
You're right. You're right. Hapo tunapo.
Ulikuwa ufanye hivi. So all in all, usikate tamaa.
True.
Alafu tukienda our youth, mpunguze excuses, sawa?
I see what you did there.
Tusonge mbele na Mungu, excuses zikuwe kidogo ama zisiwe kabisa, maana watu wengi ni wako na excuse. Hata hiyo sio tafuta Mungu nini, mtu atakupea excuse hapo. Ako busy, ako wapi, anafaa kufanya kitu fulani wakati fulani. Yaani yeye ikifika nyumbani ni halale. Mambo ya kutafuta Bwana hana. Ni hiyo Jumapili ndo ako off. Wewe unataka mtafute. So tupunguze excuses na Mungu atubariki sana. Kaka G, tutoe twende.
Yeah. Tukienda. Okay, nawatoa sasa. Anzeni kutoka kwa line huko mmoja mmoja. Tukienda, vijana mazee, ukifumble mazee usijustify issue zako. Wewe ukikosea jua umekosea. Kukosea ni ubinadamu, hatujasema usikosee, kukosea ni ubinadamu, lakini own up to your mistakes. Alafu uapologize na usonge mbele, lakini kuanza kujustify mistakes zako, oh nilifanya hivi kwa sababu kulikuwa na hivi, kulikuwa
Be accountable.
Move on, move on.
that is the right word. It is the right word, my brother.
Thank you.
Thank you. This is Tukutane Podcast. Until we meet again. Peace.
Until